Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause
Kuna ule muda ambao unaweza kujikuta unampenda sana mpenzi wako kutokana na mapenzi yake ambayo anakuonyesha ya kweli kabisa na ya dhati, mpaka unaweza kutamani kwenda kutoa ushuhuda kanisani au msikitini, useme jamani, mimi vitu ambavyo napatiwa na mpenzi wangu, mume wangu au mke wangu, sijawahi kabisa kuvipata. Kwa mara ya kwanza kabisa najiona niko kwenye dunia nyingine kabisa. So unaweza kupendwa mpaka ukajihisi ni mtu wa special sana hapa duniani. Kuna watu wanapendana mpaka wanahisi hapa duniani wako wao tu, watu wengine wanahisi hawapo. Kuna watu wana mapenzi ya aina hiyo, na siku zote usione mtu anafikia hatua ya kumchora mwenzake tattoo, anapatiwa vitu ambavyo pengine hajawahi kabisa kuvipata, na kwa muda huo anajikuta amezama mazima kwa huyo mtu. Nadhani ndo hali ambayo sasa hivi KAJALA Masanja pamoja na Harmonize wako nayo. Huwezi amini wameamua kila mtu kuchora tattoo ya herufi ya kwanza ya jina la mwenzake. Nikijaribu kuangalia hapa kwa Harmonize, Harmonize amechora K, lakini pia hapo chini amechora kopa kwa ishara ya kumpenda huyo K. K sio nani jamani, K sio kiti wala K sio sijui kitu gani. K ambayo Harmonize anaimaanisha hapo ni KAJALA, na pale juu kuna ile sign ya king, kumaanisha kwamba yeye ni king wa K, king wa KAJALA. Lakini pia sio Harmonize tu ambaye amefanya hivyo, KAJALA pia kwa upande wake amefanya hivyo. Angefanya Harmonize peke yake, nadhani maneno yangekuwa mengi sana mitandaoni, baadhi ya wataalamu wa mambo wangeanza kumuita mume bwege na vitu vingine kama hivyo. So KAJALA pia amechora herufi ya H kumaanisha Harmonize, alafu pale juu kuna alama au sign ya queen kwamba yeye ndiye queen wa H, queen wa Harmonize, alafu kuna alama ya jembe. Ebane, mambo sio mambo, huba limepamba moto. Hebu tazama hapa then ninarudi.
I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious.
Mapenzi kama yote, mahaba kama yote. Baada ya kila mmoja kuchora tattoo ya mwenzake, basi wakaanza kuimba nyimbo au kusikiliza nyimbo za Ramadi, na zikawafariji kweli kweli, kuona sisi wataalamu wa mambo ambao tunapiga kelele za hapa na pale hatuna maana tena kwenye penzi lao. Wawili tu kati yao ndo wanaweza kuamua hatma ya mapenzi yao. Hebu sikiliza hapa kidogo.
Wakosoe mzunguko jua mvua safari tu ni hatari, mbele tunaona vita, kipenda roho yangu nishike mkono kuyapita, kipenda roho yangu tulishinde lengo lao lao, lengo lao lao, lengo lao lao litimie. Lao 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 ni hatari
na vita,
kipenda roho yangu nishike mkono kuyapita, kipenda roho kwenye mvua matope
sonduma yao
nani
mchumba
wanapanga maneno kama chati za 10 bora, Kupima upendo wangu.
Aha, ukisikia washa penzi kama moto ndo hii sasa. As you know, siwezi kuondoka hapa bila kusoma maoni ya wataalamu wa mambo wawili watatu, nisikie nao wao pia wana maoni gani kuhusiana na hili jambo. Anaitwa James Delicious alikuja na kusema wow. Anaitwa Makorokocho 2016 akasema aliweka emoji tu za kucheka. Anaitwa Official Katotole akasema kumbe wapo serious. Ulijua anatania. Anaitwa Cox Dawa Yao akasema afu utakuta hata wapendani sema tu wanatuchora Watanzania sababu tunawafuatilia. Sawa. Anaitwa WTZ anasema kwamba da ni basi sijawahi penda, maana sijawahi kuwaza nichore hayo madude hata kwa mume wangu. Sawa. Anaitwa Oka Martin akasema wataachana tu. Anaitwa Hawi Shaban akasema tukioga tusugue masikio vizuri jamani. Hebu tupitie, umeona sikio la nani? Sikio la Kajala. Jamani, wataalamu wa mambo na wagawa bure. Yaani kuna mtu ameona sikio la Kajala hapa anasema wataalamu wa mambo nyie sio watu. Jamani, hii ni hali ya kawaida tu, sidhani kama ni huu sio uchafu, ni hali ya kawaida tu. Wataalamu wa mambo wamekwenda mbali zaidi na kumtaka Kajala akioga awe basi anasugua sikio lake. Anaitwa nani huyu? Official Loveness akasema I say, hivi na mimi naweza penda litoto la mtu hadi kuchora tattoo, mbona naona uko wangu utanifukuza. Subiri umpende Middle Simba utaichora. Anaitwa Ray akasema kwamba tuwape miezi mingapi hawa? Wape miezi kama 10 hivi. Anaitwa Fatma Othman akasema penzi bado jipya. Kajala angemuuliza Sara kwanza, hajui kama anatumiwa. Harmonize hawezi muoa hata we mtoto mkubwa hivyo, na yeye anasema kuwa I am in love. Ebane, nimesoma maoni ya watu wawili watatu kuhusiana na hili swala la Harmonize pamoja na Kajala kuchorana tattoo. Sasa ni zamu ya kusoma maoni kutoka kwako. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, like you. I wanna take it up. Run if I wanna feel alive. If there is nothing there, feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.